Asubuhi njema, asubuhi ya baraka, asubuhi ambayo ninakukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka, kipindi ambacho ninajua ya kwamba kitaweza na kukubariki. Mtumishi wa Mwenyezi Mungu ambaye ni Pastor Emmanuel Ndambuki kutoka kanisa la ABC Kyaani yuko hapa tayari kutubariki na hilo neno kama vile ambavyo Mungu mwenyewe ameweza na kumwandaa ni kwa sababu yetu. Hivyo basi ninakukaribisha ili tukaweze kuendelea na kubarikiwa pamoja.
Mtazamaji mpendwa, ni asubuhi ingine njema, asubuhi ya baraka ambayo Mungu ametubariki nayo. Matumaini yangu ya kwamba umzima na Mungu ako pamoja nawe. Karibu katika neno letu la siku ya leo, nikijua ya kwamba utabarikiwa na baraka za Bwana zitazidi kuwa upande wa kwako. Na tuombe ni kwa ajili ya neno la Bwana. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru asubuhi ya leo ni kwa ajili ya neno lako takatifu ambalo Bwana umeweza kunena, umeweza kulileta kwetu na hata uko tayari kunena na mtazamaji. Bwana, ninaomba katika jina la Yesu Kristo ili ukaweze kunena nami na likaweze kuwa ya baraka pia kwa mtazamaji. Saidie Bwana, natembea pamoja nasi hata mwisho, takushukuru na kuliinua jina lako, na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mkombozi naomba na hata kushukuru. Amina. Neno letu la siku ya leo tutalisoma katika kitabu cha Luka Mtakatifu, Luka Mtakatifu kifungu cha 15 mstari wa 17 tufike mstari wa 20. Luka Mtakatifu kifungu cha 15 mstari wa 17 tufike mstari wa 20. Neno la Bwana lasema hivi: alipozingatia moyoni mwake alisema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanaokula chakula na kusaza, na mimi hapa ninakufa kwa njaa. Nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena, nifanye kama mmoja wa watumishi wako. Akaondoka akaenda kwa babaye. Alipokuwa angali mbali, baba yake alimwona, akamwonea huruma, akaenda mbio, akamwangukia shingoni, akambusu sana. Neno letu ama lengo letu la asubuhi ya leo ni juu ya subira ya Baba ama subira ya Mungu wetu kwetu sisi kama wanadamu. Neno la Bwana ambalo tumelisoma asubuhi ya leo linanena kuhusu mwana mpotevu ambaye najua ya kwamba historia yake na maisha yake tunayajua vizuri, jinsi alivyofanya, jinsi alivyomwambia baba yake, jinsi alivyobeba mali na akaenda kufurahia pamoja na marafiki zake, na jinsi alivyojaribu katika maisha yake juu ya mali ambayo alikuwa amepewa na baba yake. Na leo ninataka, kama vile nimesema ya kwamba ninataka tukaweze kuzungumza juu ya subira ya Baba ama Mungu wetu aliye juu mbinguni. Ninajua ya kwamba mwana mpotevu tunaambiwa ya kwamba baada ya kufurahia, baada ya kufanya mambo ya raha pamoja na watu, pamoja na kuharibu mali ile ambayo alikuwa nayo, alipokaa chini na akaona maisha yake yameanza kubadilika, maisha yake yameanza kuwa maisha ya shida, maisha yake yameanza kuwa maisha ya kilio, maisha yake yameanza kuwa maisha na hata ya taabu. Alikaa chini na akazingatia katika moyo wake na akajiuliza ya kwamba ni watumishi wangapi ambao wako kwa baba yangu wanaokula na kusaza, na yeye ako mahali pale anataabika, anakosa chakula, analala njaa, anatamani kula yale makapi chakula cha nguruwe, lakini hakuna aliye tamani kumpa. Mwana mpotevu akawaza katika moyo wake na akajiuliza, ni maisha ngani ambayo haya ninaishi? Ni mambo ngani ambayo ninayapitia? Ni magumu ngani ambayo ninayapitia katika maisha haya? Na ngali baba yangu ako na watumishi. Najua nyumbani kunacho chakula, ninajua nyumbani kunayo raha, ninajua nyumbani kunao malazi, kuna mambo ambayo naweza kuyafanya na ninakaweza kuepuka uzito wa maisha haya ambayo nayapitia.
Na alipowaza katika moyo wake, Biblia inatuambia ya kwamba akaondoka, akasema nitaondoka na nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, na sistahili kuitwa mwanao tena, bali nifanye kuwa mmoja wa watumishi wako. Tazama mwana mpotevu katika mawazo yake, katika fikira yake, anawaza na kujirudia na kuona ya kwamba sistahili, nimekosa, na anaanza kuomba msamaha hata kabla hajaona baba yake. Anajipanga, ni njia gani ambayo nitakaribia karibu na baba yangu, ni njia gani ambayo nitamfikia baba yangu na kumwomba msamaha. Na akasema ya kwamba nitatubu makosa yangu, nitajiangalia jinsi nilivyo, na nitaenda kumwambia baba yangu, nisamee, nimekukosea wewe, nimekosea hata Mungu aliye juu mbinguni. Na Biblia inasema ya kwamba alipoenda baba yake akamuona kwa umbali, mstari wa 20, na akakimbia na akamuona, akamuonea huruma, na yule baba yake akaenda mbio akamkumbatia na akambusu mtoto wake. Hali ya mwana mpotevu haikuwa mzuri, na hata ukimtazama mavazi yake, kama yule mtu ambaye alikuwa na taabu, mavazi yake yalikuwa yameharibika, yalikuwa yameraruka, alikuwa ameishiwa, alikuwa anakaa shida. Lakini tazama ule huruma wa baba yake. Baba yake alikuwa na subira, ijapokuwa huyu mtoto wake alimuomba mali na akaenda akajaribu. Just look the patience of the Father, how our God he is to us. Jinsi Mungu wetu alivyo na huruma kwetu, jinsi Mungu alivyo na subira kwetu sisi kama wanadamu. Tunaambiwa ya kwamba jambo ya kwanza, God does not give up on us. Mungu hataweza na hata kutuacha. Mungu hataweza kufa moyo ni kwa sababu yetu. Hivi ndivyo baba alivyokuwa kwa mtoto wake. Mungu wetu aliye ni baba yetu aliye juu mbinguni ataweza na hatakufa moyo. He will never give us up on us. Hata kama tumetenda namna gani, lakini kama tutajirudia katika mioyo yetu, Mungu wetu ambaye ni Mungu ambaye anajua kujirudia, Mungu ambaye anasubira kwetu, jinsi tulivyo anatukubali, jinsi tulivyo anatupokea, jinsi tulivyo anatukubali. Lakini kama tutaweza kukiri makosa yetu, kwa maana huyu mwana mpotevu katika moyo wake alikiri hata kabla hajamuona baba yake. Hivyo ndivyo Mungu anavyotuangalia, kwa maana atakuwa na subira kwa mtu yule ambaye alijielewa, alijiona katika moyo wake na akaona ya kwamba sistahili machoni mwa baba yangu. Mungu yuna subira kwa huyo. Tunaambiwa ya kwamba God takes the initiative and comes out looking for us. This is how the father was. Tazama baba ya huyu mtoto alivyomuona. The initiative was, alikimbia na akamhurumia, akamkumbatia na akambusu. This is how our God is. Mtazamaji, asubuhi ya leo ninataka ukaweze kuelewa ya kwamba God will take the initiative of looking for you. Anakutafuta wewe uliye mpotevu, uliyepotea, anakuambia karibu, kwa maana mimi baba yako nina subira ya kutosha katika moyo wangu, na ninakupenda wewe hata jinsi ulivyo. Our God, He understands our weakness. He knows our weakness. Na anatuelewa vizuri hata kama tuna udhaifu. Hakika Mungu anatuelewa. Hakika Mungu anatujua. Hakika Mungu anatushughulikia, kwa maana anatuelewa. And tunaambiwa ya kwamba like the loving father after the prodigal son, like the sheep after the lost sheep, after the woman who lost her coin and lit a lamp to hunt for it, God searches for us. Mfano mzuri wa yule kondoo, mlisha kondoo, mtunzaji wa kondoo, anaambiwa ya kwamba akiwa na kondoo 100 na mmoja akaweze kupotea, ataweza kwenda kumtafuta. Kama vile yule mwanamke aliyepoteza na koini yake, alitafuta taa na akawasha na akainama akatafuta ili aweze kulipata. Hivyo ndivyo Mungu alivyo kwetu.
Mungu aliye na subira kwetu, Baba aliye na subira kwa watoto wake, ndivyo alivyo hata Mungu wetu. Anatutafuta mahali tulipo, anatuambia karibu, karibu mwanangu, nimekupokea, ninakusubiri katika udhaifu wako, ninakusubiri. Kwa maana ni Mungu ambaye anaweza mambo yote kwa watu wake. Our God, he return of the lost still causes celebration. Ukisoma mstari wa 21 utaona baba yake alifurahia. He celebrated the victory and also the homecoming of that son. Hivyo ndivyo Mungu alivyo hata kwetu sisi, wale ambao tumepotea, wale ambao tumepoteza njia. Hivyo ndivyo Mungu alivyo hata kwetu, ya kwamba whenever we come back there is celebration in heaven. Mmoja anapompokea Mungu mbinguni na hata kuna raha. Hivyo ndivyo ilivyo hata kwetu sisi. Mungu aliye na subira, tunapomkaribia, tunapotembea karibu na yeye, tunapomwendea yeye, hakika our God is happy when we comes back to his vineyard. Anatutegea sisi ili tumkaribie yeye, mbali tuwe na moyo wa kutubu. Mtazamaji, je, unataka kufurahia subira ya Bwana? Tubu, kuja karibu na Bwana. Udhaifu wako Bwana anakuelewa na ataweza kukuinua na ataweza kutembea pamoja nawe, na hakika baraka za Bwana zitaweza kuwa juu yako. Bwana alibariki neno lake na pia kubariki mtazamaji, ni kwa sababu ya kusikiza neno asubuhi ya leo. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru ni kwa ajili ya neno lako ambalo tumelisikia asubuhi ya leo, na mtazamaji mpendwa amelisikia. Ninajua ya kwamba ameweza kubarikiwa. Tumejua ya kwamba wewe Mungu ni Mungu wa subira, unasubiri watu wako, na hata wanapokuja kwako kwa njia ya kutubu, wanapokuja kwako kwa njia ya unyenyekevu, Bwana unawapokea tena. Haijalishi hali tulio nayo, bali Bwana, you will never give us up on us, lakini utaweza kutukumbalia na utaweza kutupokea. Bwana, tupokee, pokea mtumishi wako ambaye anakuja kwako asubuhi ya leo na moyo uliovunjika na moyo uliojawa na kuomba msamaha. Bwana, msamehe na ukaweze kumpokea mara tena. Wacha neno lako Bwana likaweze kuwa ya baraka kwake kila wakati, na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu twaomba na hata kushukuru. Amina. Bwana akubariki na uwe na siku njema. Asante.
Subira ya Baba. Kama vile ambavyo tunajua ya kwamba Mungu ni baba kwetu. Mungu ni baba yetu. Mungu anatupenda kama watoto wake. Na kama vile ambavyo tumeweza na kusomewa na mtumishi wa Mwenyezi Mungu asubuhi ya leo na akaweza na kutufundisha subira ya baba. Huyu baba hakuweza na kuchoka na mtoto wake ambaye alikuwa ni kijana mpotevu. Wakati ambapo alipoweza na kumuona, aliweza na kufurahia, akaweza na kumkumbatia kwa upendo mwingi, akaweza na kufurahia, maana ameweza na kupata kijana wake, mtoto wake tena, na akaweza na kufurahia sana. Sherehe zikaweza na kuwekwa ni kwa sababu ya kupatikana kwa huyu kijana. Hivyo tu baba yetu ambaye ni Mwenyezi Mungu achoki ni kwa sababu yetu. Anatutaka na kutafuta kila wakati, anakuhitaji. Yaani huwa ni sherehe kubwa. Hata ufalme wake, malaika wake hufurahia wakati ambapo mmoja ameweza na kurudi katika njia zile ambazo zinafaa, ameweza na kumrudia, ameweza na kuja mbele zake na kusema ya kwamba mimi nimeamua kutoka, yani moyoni mwangu, kuokoka, kuokolewa na mwanaye ambaye ni Yesu Kristo. Yaani Mungu hufurahia sana, maana ameweza na kupata mtoto wake tena. Achoki. Ni kama vile ambavyo tumeweza na kufundishwa na kukumbushwa ya kwamba ni kama yule mchungaji ambaye akipoteza tu kondoo mmoja, yani anaacha wale 99 anaenda kutafuta huyo mmoja tu, yani anamtafuta ili Waje, yani aweze na kuwapata wote, awe na wao wote. Hiyo ndio furaha yake kama mchungaji. Hivyo basi, yani subira ya Baba, Mwenyezi Mungu achoki nasi, anatuhitaji, anakuhitaji, anakutaka kila wakati. Subira ya Baba. Ukikaa ujue Mungu anakupenda, Mungu anakutaka kila wakati. Yaani sauti yake ni hiyo tu, njoo, njoo tu kwangu, mimi ni baba yako ambaye ninakupenda. Si uchukue tu hatua, jifikirie. Kama uliweza na kurudi nyuma, jifikirie na urudi kwa baba yako. Kama hukuweza hata na kuja karibu na baba yako, jifikirie na uchukue hatua na ukuje, uje tu, anakuhitaji na atakuchukulia kama mtoto wake tena, maana anakupenda. Ninakutakia wakati mwema, siku njema. Mungu atembee pamoja nawe. Mungu akulinde, Mungu abariki kazi ya mikono yako. Pastor, tumeshukuru, barikiwa. Pia neema ya Mwenyezi Mungu itutoshe kila wakati. Bye bye.